Naam, karibu tena mtazamaji.
Kwingineko ni kwamba idara ya upelelezi wa jinai itamzuilia mshukiwa aliyedaiwa kukamatwa akiwa amebeba mwili wa mkewe uliokatwa vipande vipande mtaani Huruma katika jiji la Nairobi kwa siku 21 ili kutoa fursa ya uchunguzi zaidi.
Maafisa wa idara hiyo waliambia mahakama ya Milimani jijini Nairobi kwamba iwapo John Kyama Wambua ataachiliwa huenda kavuruga uchunguzi, kwani bado hawajapata viungo vingine vya mwili na kifaa kilichotumiwa kwa mauaji pamoja na kunakili taarifa kutoka kwa mashahidi.
Anakasirikia nani?
Hebu tafakari kukutana na mtu aliyebeba vipande vya mwili wa binadamu kama mzigo ndani ya mfuko unaofanana na gunia. Haya ndiyo matukio ambayo maafisa wa polisi walikumbana nayo walipokuwa wakishika doria siku ya Jumanne katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi. Baada ya kumhoji mshukiwa huyo, uchunguzi wa awali ulifichua kuwa John Kyama Wambua alizozana na mkewe nyumbani kwao katika eneo hilo kabla ya maji kuzidi unga. Leo maafisa wa idara ya upelelezi ya jinai walitaka mshukiwa azuiliwe kwa siku 21, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama.
A postmortem report is yet to be conducted. The said body was still lacking other body parts which are yet to be recovered. Your Honor, we are yet to conduct a mental assessment on the respondent.
Mahakama iliarifiwa kwamba baada ya kukamatwa na kuhojiwa, mshukiwa aliwapeleka maafisa hao hadi kwenye nyumba yake ambapo upekuzi ulifanyiwa na kichwa kikiwa kimenyofolewa macho na viungo vingine vya mwili vikapatikana. Hata hivyo, mkono wa kushoto wa marehemu, sehemu ya kiuno na paja moja havikuwepo. Hakimu wa mahakama ya Milimani Gilbert Shikwe aliridhia ombi la maafisa wa idara ya DCI wa kaunti ndogo ya Starehe ili wapate muda wa kupata viungo vingine vya mwili ambavyo bado havijapatikana. Ruth Wamboi, Darubini, kutoka mahakama ya Milimani.